You, Jehovah.
Yesu nakuabudu.
Jehovah Jireh, I worship you, my Father. Jehovah Shalom, I worship you, my God.
Sema Yesu,
Jehovah Nissi, I worship you, my Father.
Yesu nakuabudu.
Oh, Ribo Shakarababa. Ribo Shekarababa. The King of Melchizedek, I worship you, my Father.
Yesu nakuabudu.
Koraba Shekarababa. I am who I am. I worship you, my Father.
sema Yesu,
I am who I am. I worship you, my Father, the God of the now.
Yesu nakuabudu.
I worship you, my God, the God of forever. I worship you, my God, the eternal God.
Yesu
I worship you, my Father. You are worthy, my Lord.
nakuabudu.
You are worthy, my Father.
sema Yesu,
You are worthy. You are worthy. You are worthy.
Yesu nakuabudu.
Yesu,
Yesu nakuabudu.
nakuabudu, nakuabudu, takatifu, nakuabudu, nakuabudu ye,
Nakuabudu.
nakuabudu,
Nakuabudu.
takatifu,
Takatifu. Nakuabudu.
nakuabudu ye,
Nakuabudu. Nakuabudu.
Oh, oh, you are the living God.
Takatifu.
You live and reign forever.
Nakuabudu.
You live and reign forever.
nakuabudu ye,
You are the King to come.
Nakuabudu.
You are the King to come.
Nakuabudu.
I worship you, my Father. I worship you, my God.
Takatifu.
I worship you, my King. I worship you, my living God.
Nakuabudu.
I worship you, my provider.
nakuabudu ye,
I worship you, my Lord.
Nakuabudu.
I honor you, my God. I honor you, my Father.
Nakuabudu.
I honor you, my God.
haleluya,
I honor you, my God. I honor you, my God.
Takatifu.
Oh, you are worthy to be worshipped.
Nakuabudu.
You are worthy to be honored.
nakuabudu ye,
You are worthy, my Lord.
Nakuabudu.
You are worthy, my Father. You are worthy, my King. You are worthy, my Lord.
Nakuabudu.
You are worthy. Oh, El Shaddai. You are worthy.
Takatifu.
You are worthy.
Nakuabudu.
nakuabudu ye,
Nakuabudu. Nakuabudu.
Yes.
takatifu,
Oh, Jesus.
Takatifu. Nakuabudu.
Jehova, tunakuabudu jioni ya leo. Wewe ni mtakatifu na unastahili kuabudiwa. Jioni ya leo watoto wako tuko mbele zako,
Oh.
tunapiga magoti ya mwilini na ya rohoni Jehova, tukikuabudu wewe Ebeneza, wewe uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, mahali palipotukuka.
Oh. Oh. Oh, Ribobo. Oh, Ribosha. Jesus. You are the King of glory.
Jehova, tunaliabudu jina lako, tunakuabudu wewe mtakatifu, tunakuabudu wewe Mungu wa miungu, tunakuabudu Mungu wewe mwenye uweza, tunakuabudu wewe Ebeneza, wewe uliyezungukwa na wazee 24 wenye uhai wanne wanakusifu Bwana.
Jesus, I worship you. I worship you, my Lord. I worship you, my Father. I worship you, my King. Ah. Robo shekera baba. Ribo sakara baba.
Wewe mzee wa siku nyingi, tunakuabudu jioni ya leo. Watoto wako tunakuabudu, kanisa lako tunakuabudu, kanisa lako tunanyenyekea kwako, kanisa lako Bwana tunakuita jioni ya leo, kanisa lako Bwana tukakuone jioni ya leo, watoto wako tukuone jioni ya leo.
Oh. Oh, ribo sekera baba. Oh. Orientara baba. You are the Lord.
Sema na kila mmoja mmoja wetu Bwana, sema na mioyo yetu Bwana, sema na kanisa lako Bwana, sema na kila mmoja mmoja wetu Bwana, sema na kila moyo wenye uhitaji, sema na kila roho iliyoingia mahali hapa Bwana, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, sema na kila masikio yaliyoko mahali hapa jioni ya leo Jehova.
You are the Lord. You are the Lord. I honor you, my God. There is none like you, my Father.
Tunaomba ukaseme na sisi jioni ya leo, sema na sisi Ebeneza, ukaseme na kanisa lako Bwana, tuguse kwa mkono wako.
Oh, ribo shakara baba. Ribo shekera. Ribo shakara baba.
Sema hatua,
Yesu.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi.
Oh. Hey. Ribo shekera baba. Ribo shekera baba shandara baba.
Mwokozi,
Korabasa.
Mwokozi, nipe hatua,
Jioni ya leo mwambie Jehova akupe hatua moja unapokwenda kusikia neno lake.
Oh yes.
Usibaki kama ulivyokuwa, akuongezea hatua moja tu kutoka pale ulipokuwa kwenda hatua nyingine.
Oh yes. Oh yes.
Paza sauti yako, mwambie Jehova kuongezea hatua moja jioni ya leo. Baba, naomba kaniongezee hatua moja tu, hatua moja kutoka mahali pale nilipokuwa kwenda hatua nyingine.
Nisogeze Bwana mahali nilipo Bwana,
Ninapokwenda kusikiliza neno lako jioni ya leo Bwana, naomba kaniongezee hatua moja tu.
nipandisha hatua nyingine Bwana.
Ninapokwenda kusikiliza kutoka kwako Jehova, naomba ukaseme na mimi ili Jehova nikaweze kupewa hatua moja katika kukujua wewe Jehova.
Nisogeze mfalme wa amani, nisogeze Mungu, nisogeze Mfalme,
Unisaidie Jehova kulijua neno lako, unisaidie Jehova kuliweka neno lako kwa wingi moyoni mwako, ili nisikutende dhambi Jehova.
nisogeze, nisogeze Bwana, nisogeze Bwana,
Naomba Jehova ukanisaidie Bwana, ukanifundisha kwa upya jioni ya leo. Sema na kanisa lako jioni ya leo Ebeneza.
nisogeze mfalme wa amani,
Sema na watoto wako jioni ya leo Bwana. Sema na kanisa lako jioni ya leo Bwana.
nisogeze Bwana,
Ukatufundisha kwa upya Jehova.
nisogeze mfalme,
Ulivyotufundisha jana, leo ukatufundisha tofauti. Ukatufundisha kwa hatua moja Jehova.
nisogeze Mungu,
Ukatufundisha kwa hatua nyingine tofauti na jana Bwana.
nisogeze mfalme,
Wewe unastahili kile ambacho kinastahili.
sogeza tena kwa hatua.
Unajua nini kinatustahili Jehova. Unastahili nini Jehova? Tunastahili watoto wako mbele zako.
Unastahili sifa Bwana,
Naomba Jehova ukaseme na sisi. Sema na kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa Bwana.
kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, nisogeze hatua.
Mtumie mtumishi wako Bwana. Mtumie mtumishi wako kama chombo Bwana. Endelea kumpa neema Bwana, endelea kumpaka mafuta ya kuendelea kusema na kanisa lako, ya kuendelea kufundisha kanisa lako, ya kuendelea Bwana kuliweka kanisa lako kwenye msingi ulio imara, ya kuweza kuweka kanisa lako Bwana katika njia iliyo sahihi Bwana.
Urabashekera riboshekera oribasakaraba
Sema na sisi jioni ya leo. Sema na mimi Jehova, ukaseme na moyo wangu. Nami najiweka wakifu Jehova mikononi mwako. Nahitaji kula na kunywa mezani pako Bwana. Ukaniseme na mimi kwa upya Jehova, na ukaniongezee hatua moja.
oribosa
Ninapokwenda kusikia neno lako jioni ya leo, ukanipe hatua moja Jehova ya kusonga mbele, kukutumikia wewe, kukuamini na kukuishia wewe.
oriboshakaraba oribosakara. Basi tunakwenda kuingia kwenye somo leo, ikiwa ni siku yetu ya kujifunza. Tunakwenda kujifunza, tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, tukiwa kwenye kipengele cha moyo. Neema ya Mungu nafikiri itatosha leo, tutamaliza hapo kwenye eneo hilo. Katika hatua ambayo tunaangalia dawa ya moyo uweze kukaa vizuri kwa Bwana na uweze kufika katika ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Tuko kwenye kile kipengele cha kwanza cha kutambua, ndio tunatembea nacho. Tukasema kwamba kuna kutambua, kuna vitu ambavyo lazima utambue. Kutokutambua kitu kunaweza kukakupa gharama ama kukakupa hasara ya kushindwa kufika mahali. Na tumeenda katika vipengele hivyo, tukawa tumefika kwenye kipengele gani kile cha tisa? Cha tisa ndio tulikuwa nacho. Kipengele cha tisa ambacho tunakuwa tunaangalia kutambua majira, kutambua majira tulio nayo ni majira ya mavuno ni yapi, ama kutambua majira kwa ujumla, kwamba majira gani ambayo tunaishi kwayo ambayo inahusu kutambua. Unaweza ukaishi alafu usijue unaishi majira gani, na kutokutambua ukajikuta watu wanaangalia hivi wakienda hivi, wewe unaangalia ukienda hivi, kwa sababu ya kutokutambua. Ambalo nilisema hili ni eneo ambalo ni muhimu sana, ambalo ukizungumza hilo neno la kutambua linaonekana kama vile halina akili ama halina umuhimu katika maisha yetu, lakini ni msingi mzuri sana wa maisha yetu endapo tutatambua. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hicho kipengele cha tisa ambacho ndio cha mwisho, kutambua majira. Yaani utambue ili uweze kuelewa majira tulionayo sasa ni majira gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuelewa kuwa majira tulionao sasa ni majira gani, ambayo kwa lugha nyepesi mimi nitasema kwamba haya sasa ni majira ya mavuno. Majira ya mavuno siku zote huwa ni majira ya mwisho. Hata mtu anapolima shamba lake hawezi kuvuna mwanzo anapolima, bali huvuna mwisho. Atapanda, ataandaa shamba, atafanya ile anaweza kufanya, wale ambao ni wakulima wanajua. Na atapanda mbegu zake, sijui atapalilia, atafanya nini, atamwagilia, atanyeshea.
Atapita akitazama mazao yake. Alafu hatua ya mwisho ni hatua ya mavuno. Mavuno ndiyo yanaoonyesha jasho la mtu. Ninapolima, ninapofanya kazi, nimeajiriwa, mwisho wa mwezi nikipata mshahara wangu ndio mavuno yangu. Hayo mavuno hayo ndio yanaoonyesha jasho langu nililolitoa mahali pale. Kwa hiyo mavuno yanaonyesha jasho la mtu, nguvu ya mtu, ule uwezo aliotumia pale, chochote alichotumia pale kinaonekana pale mwisho. Sasa na Yesu Kristo alikuja wakati fulani miaka 2000 na iliyopita. Yesu alikanyaga ardhi hii ya dunia, akapanda mbegu, akaacha watumishi wake wabaki wakipalilia, lakini mbegu aliipanda yeye. Ndio maana tangu naanza kufundisha somo hili nikasema kwamba wokovu hauko sijui wokovu wa Kizungu na wa Kiafrika na wa Kiarabu, wala wokovu wa Kitanzania na wa Kenya na wa whatever. Lakini wokovu ni mmoja, kwa sababu mbegu ilipandwa ni moja. Na huwezi kupanda mbegu ya mahindi ukaja kuangalia kwa ajili ya kuvuna maharage. Ulipanda mahindi, utavuna mahindi. Kwa hiyo Kristo Yesu alipanda mbegu. Alipokuja hapa duniani alikuwa ndio mkulima ambaye shamba lake ni dunia hii, na akaja akapanda mbegu yake ili ile mbegu iweze kuota, na akitazamia mavuno. Na kama nilivyosema, mavuno huwa ya wakati wa mwisho. Sasa ndio maana nasema kwamba majira tunaoishi ni majira ya mavuno. Kwa nini ni majira ya mavuno? Kwa sababu ziko dalili zote zinazoonyesha kwamba sasa ni wakati gani. Hata mtu anapolima shamba lake, anapoenda kuangalia shamba lake, ziko dalili ambazo zinamuonyesha kwamba sasa ni wakati wa mavuno. Ndio maana huenda akakusanya vibarua, akaandaa na usafiri kwa ajili ya kuja kuvuna, kwa sababu yako mambo, ziko ishara na mambo ambayo ameyaona pale shambani ambayo yalimpa yeye kutambua kwamba sasa ni wakati wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoangalia somo letu hili la majeraha yatokanayo na dhambi, kipengele hichi cha 9 ambacho kinahusu moyo kwa ajili ya kutambua, tunapaswa kutambua na kuelewa kuwa majira ya mavuno ni sasa. Majira ya mavuno ni sasa, ambapo ukisoma katika Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa 25 tutasoma Luka 21 kuanzia mstari wa 25 inasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ya mataifa. Sorry, nitaanza tena. Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Hasani ukiingia kanisani uzime simu, Hizo ndio sheria za kuingia kwenye nyumba ya Mungu. Hatui na mawasiliano mara mbili hapa ndani. Sawa? Kumheshimu Mungu unapokuwa kwenye nyumba yake. Kwa sababu ufahamu basi nimekujulisha. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakaopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Sasa tunatafuta kuona ishara za kwa nini tunasema yani haya ndio majira ya mavuno. Kwa sababu swali letu katika namba 9 hii tunaomaliza nayo linatuambia kwamba, linatuuliza kwamba tutambue majira ya mavuno ni yapi. Yani majira ya mavuno ni yapi? Kwamba unajuaje Kwamba sasa ni majira ya mavuno. Na mimi nimesema kwamba haya ni majira ya mavuno. Sasa nini kinatupa sisi kutambua kwamba ni majira ya mavuno? Tumeangalia mfano wa mtu aliyelima shamba. Sasa hivi tunaangalia mfano halisi wa jinsi ambavyo kwa nini tunasema kwamba huu ama sasa ni wakati wa mavuno. Anavyosema ni kwamba tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Na hichi kipengele tu cha kwanza hiki tayari ishara zake tulishaziona kule nyuma. Sasa sifundishi habari za siku za mwisho, tutakuja kujifunza kuhusu hiyo. Lakini kutokana na kipengele hichi tulichonacho lazima tuangalie hiyo. Ishara hizi zilishaonekana. Kila mmoja anajua. Kama wewe ulikuwa hujui, utambue leo kwamba misingi ya dunia ilishaanza kutikiswa. Na Biblia imesema hapo. Misingi, yani dunia hii mnayoiona hii, watu wanafikiri ndio wamefika mwisho. Ina misingi yake, ina nguzo zake ambazo zimesimama chini. Na nguzo zake ziko kwenye bahari, kwa sababu dunia hii imeanzishwa mahali kulikuwepo na maji tu. Tutajifunza hilo somo la mamlaka ili tuweze kuelewa. Kulikuwa na maji tu, kulikuwa foil, hamna kitu. Kwa hiyo dunia hii, ardhi hii unayoiona ni kwa sababu Mungu alisema iwe na ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa misingi iko, nguzo ambazo zimesimamisha hii dunia ikawepo. Sasa ishara ambazo zinatambulisha kwamba sasa ni majira ya mavuno ni kwa sababu zile nguzo zinazoshikilia dunia zimeshaanza kutikiswa, na watu waishio juu ya dunia wamefika mahali hakuna mwenye uhakika wa nini kinakwenda kutokea mbele. Kwa maana ya kwamba Biblia inavyosema hapa kwamba mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na misukosuko yake. Uvumi wa bahari, tumesikia tsunami, tumesikia kila aina ya mafuriko, tumeona maji yameacha. Yaani uthibitishe kwamba nguzo za dunia zimeanza kutikiswa ni pale unapoona Mungu alisema iwe bahari, iwe nchi kavu, bahari ikatii sauti ya Mungu na bahari ikawekewa mipaka yake. Yaani hapo ndo nataka uone jinsi ambavyo uweza wa Mungu ulivyo. Bahari ikatii kauli ya Mungu, haijavuka bila kauli ya Mungu, haijavuka nje ya mpaka wake. Na ndio wakati Ayubu alipokuwa amepita katika misukosuko ile, wale marafiki zake wakaja wakaanza kumsemesha kwamba sijui nini nini. Ayubu mpaka akajikuta kwamba amemkosea Mungu. Mungu akanyamaza mpaka akamtuma Eliudi kuja kusema naye. Ayubu akapata ufahamu wa kurudi kumjua Mungu katika uweza wake. Ndipo Mungu akaanza kusema naye, akamwambia, wewe ulikuwa wapi nikiweka misingi ya dunia, misingi ya bahari, ulikuwa wapi? Maana alikuwa anataka kusema nini? Maana alikuwa anataka kusema kwamba bahari na misingi yake, dunia ina misingi yake, lakini yeye Mungu ndiyo ameishikilia, iko kwenye mikono yake, na wakati na muda ambao utafika kwa majira yake kwamba sasa anaachilia. Haya, hakuna mtu atabaki hapa, na viburi vyote mlivyo navyo hapa duniani hakuna mtu atasimama. Tumeona bahari sasa ikivuka mipaka yake kwa sababu imeamriwa, ni wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari ambapo miaka na miaka na miaka ilikuwa imekaa na ikasimama pale, mawimbi yatakuja yatakuja, lakini hayatavuka ule ukomo wake uliowekewa. Lakini inapokuwa imeamriwa kulingana na ile nguzo ambayo imetikiswa, bahari ile inavuka mipaka, inawafuata. Ulishaona mtu anakimbia, anakimbia maji yanamfuata. Watu wanakimbia gari inayoendeshwa na mtu, lakini sasa maji yanaendeshwa na Mungu mwenyewe. Maji yanakimbia kutoka baharini yanawafuata watu. Unakimbia, watu wanakimbia sio kwa miguu, kwa magari yao, lakini hawawezi kukimbia spidi ya maji. Wanakutwa na maji katikati, gari linashindwa kwenda, wanaelea huko juu, watu wanakufa. Nyumba tunajenga na misingi tukijidanganya kwamba sijui nini, weka msingi imara, weka nini, lakini inapofika mahali Mungu anapoitikisa misingi ya dunia hii, hata msingi wote imara ambayo tumeweka kwenye nyumba unatikisika na unabomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona magorofa na magorofa yakiwa yanabomoka, yanaanguka chini, watu wakitazama na macho, wakiwa humo ndani, wakikosa pa kukimbilia, maana hawezi kutoka nje, kuna maji. Yaani tunaiona ile gharika wakati wa Nuhu, lakini kwa staili nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ni ishara namba 1 ambaye tunaiona hapa kwa Luka akisema kutakuwa na ishara. Kwa hiyo tunaitafuta ishara ya majira ya mavuno ambaye Biblia imetamka ya kwamba kutakuwepo na hiyo, kutakuwepo na mioyo ya wanadamu itakuwa katika hofu, ambapo watakuwa hawajui nini kinachokwenda kuupata ulimwengu huu ambao tunaishi kwayo, ambapo watu wameinvest mioyo yao kwenye ulimwengu huu, ambapo sasa inapofika mahali hajui tena, ulimwengu unaondoka, unaisha. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba hii dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi, itakunjwa kunjwa kama karatasi na itachomwa moto, haitaonekana, itatoweka. Kama vile ninavyofungua karatasi hii nikafanya hivi, ndio dunia hivi na inaenda, haitaonekana tena. Na wote wakaao ndani ya dunia hiyo, wote walioipenda dunia watatoweka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo ukikukuta ukiwa hai, utatoweka na hiyo dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema ulimwenguni hapa watu mioyo yao inakosa tumaini. Inakosa tumaini kwa sababu hawajui nini kinakwenda kutokea katika maisha yao ama nini kinakwenda kutokea. Sasa anasema mstari wa 26, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakaopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo, mstari wa 27, hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adam akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haleluya. Mstari wa 29 anasema, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti yote na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mstari wa 34 asema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia. Mstari wa 36, basi kesheni kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo tumesoma hapo yanatudhihirishia kwamba sasa ni wakati wa mavuno, kwa sababu anachokifanya Yesu sasa hivi, mtikisiko unaotokea ambao mbingu imetikisa dunia, ni kwamba tunaambiwa changamkeni, maana huu ndio wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo mwana wa Adam saa yoyote atakuja kuchukua kanisa lake. Ndio maana akasema tusije tukalemewa, mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi. Ambapo katika kipengele tunachojifunza cha kutambua, tunajaribu kuangalia ama tunajaribu kuona tunatakiwa kutambua nini, ambapo sasa tunatakiwa kutambua majira ya mavuno kwamba ni yapi, ni sasa. Ambapo katika kutambua haya sasa, ili tuweze kuelewa kwamba nini tunatakiwa kufanya, na katika kuelewa huko tuweke tahadhari ya maisha yetu. Sasa tahadhari Bwana Yesu ameshaitamka hapa, akasema angalieni msije mkalemewa, mioyo yenu ikalemewa na ulafi na ulaji wa hapa duniani. Anaposema ulafi na ulaji, hamzungumzii kula chakula, anazungumzia starehe ambazo ni katika mwili, zile zote zinazohusiana na machukizo ya Mungu, yale ambayo Mungu mwenyewe amekataa. Sasa mioyo yetu isije ikalemewa na anasa za dunia hii, Alafu tukasahau kujiandaa, kwa sababu kufumba na kufumbua, yani mimi naona kama vile ni kesho. Kufumba na kufumbua, utakuja kushangaa mambo yatakayotokea hapa duniani. Sasa mtu ambaye ameinvest, kuinvest nini? Amewekeza. Mtu ambaye amewekeza moyo wake hapa duniani ni ngumu kuweza kutambua hayo. Na katika hili halimtaki mtu ambaye hajaokoka ama mtu ambaye ameokoka. Kuna watu wameokoka lakini wamewekeza mioyo yao hapa duniani, lakini wameokoka. Wanaita Yesu ni Bwana, wanasema Bwana asifiwe, lakini mioyo yao imekuwa invested hapa, imewekezwa hapa duniani, kwa sababu yale yote wanaoyafanya, yote wanaoyafikiri, yote wanaofukuzana nayo ni ya hapa, yani ya mwilini, mambo ambayo yatamfurahisha yeye katika maisha yake ya hapa duniani. Na ndio maana kwamba leo hii huwezi kukuta mtu ambaye anasema ameokoka yuko tayari kuinvest kwa ajili, yani kuinvest moyo wake kwa ajili ya Bwana. Hakuna. Hakuna. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba hichi ninachokisema ni sahihi na ni kweli, kwamba hata watu waliookoka wamewekeza hapa duniani. Leo hii ukitaka mtu aje akaimbe kanisani anataka umlipe pesa. Huyo mtu amewekeza moyo wake wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka mtu aje akahubiri kanisani lazima umlipe pesa. Huyo mtu amewekeza moyo wake wapi? Wewe Mungu aliyekupa pumzi unapumua hapa duniani, mbona yeye hakudai? Hivi siku akikudai akasema nataka unilipe, tangu umeanza kuishi mpaka leo, unaweza ukamlipa nini kama sio kutoa uhai wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyosema angalieni mioyo yenu isije kalemewa. Kuna watu mioyo imeshalemewa tayari, hata ukimweleza nini habari ya ufalme hakuelewi. Na ndio maana mwanzoni nilisema kwanza tutoe ule ukoko wa vitu ambavyo vinatufanya tunakuwa wazito kuelewa habari za Mungu, kutambua habari za Mungu. Vikiondoka vile ndio tunaweza tukatambua habari za ufalme, tunaweza tukaelewa habari za ufalme. Lakini bila kuondolewa ule uzito ambao umekaa ndani yetu kulingana kwa sababu ya kulemewa na mambo ya duniani, hatuwezi. Ndio maana ufahamu za watu zinakuwa zimekamatwa kwa sababu mioyo yao imewekezwa hapa duniani. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo huu ndio wakati wa mavuno, ni majira ya mavuno. Majira ya mavuno ni majira ambayo watu hufanya maandalizi kama ambavyo nilivyosema. Mtu akienda shambani akaangalia, akaona shamba lake limeshakuwa sawa sawa, mahindi yamekauka, basi anaanza kuandaa usafiri na mambo mengine kwa ajili ya kuja kuvuna shamba lake. Hakuna anayekuja kuvuna ambacho hakijakuwa tayari. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nisiwafiche, Kristo Yesu angekuwa ashakuja, angekuwa ameshakuja, lakini kanisa halijakuwa tayari. Mahindi aliyoacha kwenye shamba lake, mbegu ambayo aliyopanda ya wokovu bado haijaweza kukua vizuri hata kuweza kuja kuvunwa. Lakini majira ni sasa. Haleluya. Na ndio maana alituambia hatutajua siku wala saa, tutayatambua majira. Akatupa mifano ya majira yote kwenye Biblia hapa tunayo. Na mimi sijaelewa, ndio hapo uelewe kwamba mioyo ya watu imelemewa na mambo ya anasa hapa duniani. Kwa sababu Biblia tunazo, twabeba kila siku, twenda nazo kanisani, twajifanya twasoma, lakini hatuelewi majira. Kama ni nani alituroga kanisa? Biblia unaweza ukasoma ukajua habari za kubarikiwa kwako tu, lakini huwezi kujua habari za majira yako. Hujarogwa wewe na shetani. Habari za majira ya usalama wa maisha yako ya baadaye, habari za kutambua majira ya uzima wako na maisha yako ya milele hauzijui ndani ya Biblia. Unajua mistari yote ya baraka zako. Watu wanang'ang'ana, wanaijua mistari yote ya kumdai Mungu mambo yao. Wanamdai Mungu nini? Kwa sababu mioyo yao imewekezwa hapa duniani. Kwa hiyo kila anachojua ni nini nitakachofanya niweze kupata kitakachoweza kuishi nacho hapa duniani. Hana story na mambo ya ufalme wa dunia, wa mbinguni. Lakini sasa nataka nikueleze ya kwamba dunia hii tunayoiona hii, misingi yake imeanza kutikiswa. Sio mimi nasema, Biblia imesema ishara hizo tutaziona na tumeshaziona. Tumeona mitikisiko ambayo ardhi inashindwa kupumua. Tunaona mitikisiko ambayo ardhi hii unaokanyaga hii ambayo ukifanya hivi haiwezi kupondeka kaenda chini, inapondeka inaenda. Ardhi zinapasuka, zinaenda, zinapasuliwa na nini? Misingi imeanza kutikiswa kama ishara ya kuja kwake Kristo Yesu. Na kama hizo ndio ishara, wewe ambaye ndio matunda, Wewe ndio tunda la mbegu ambaye Bwana alipanda hapa duniani. Uko tayari kwa namna gani kuja kuvunwa? Haleluya. Na kama huelewi majira yako ya kuja kuvunwa, utavunwaje? Haleluya. Kanisa, hili ni jambo la msingi sana katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Bwana kuja kukusanya mavuno yake. Lakini kwa nini anashindwa kuja kukusanya? Kwa sababu tumesema majira ndio haya. Lakini adui naye amekuwepo sasa. Adui kazi yake kubwa amekuwa akifanya ni kwa ajili ya kutawanya, kuzuia na kutawanya. Ametawanya mavuno. Kutawanya mavuno, Roho Mungu anipe neema ya kuweza kuelezea hichi kitu. Adui ametawanyaje mavuno na kuyatapanya? Ametawanya na kutapanya, sio kwamba amemtawanya Francis akampeleka kule, Tegemeo akampeleka kule, Johnson akampeleka kule. Hapana. Ametawanya ule utu wa mtu, ukamilifu wa uumbaji wa Mungu ndani ya mtu. Hicho ndicho ambacho shetani amekitawanya na kukitapanya. Akapeleka moyo kule, nilishawafundishaga hapa. Akaupeleka nafsi huko, kapeleka mwili huko, akaipeleka moyo, roho huko. Maana ni nini? Maana niliwaambiaga siku hiyo, vitu hivi vitatu visipokaa pamoja hakuna mahali mtu anaenda. Sasa hicho ndicho ambacho shetani amefanya. Mtu kwenye kinywa chake anakiri ni mwili huo, anamkiri Kristo na anakiri anaenda mbinguni. Ukiitafuta nafsi yake iko wapi? Haionekani katika ulimwengu wa roho, katika njia hiyo anayoikiri yeye kwa kinywa chake. Kwa hiyo nafsi iko huko, imeshatapanywa, imepelekwa kule. Ukiitafuta roho yake, roho yake ndiyo imepotea kabisa, imekufa, haionekani. Unatafuta uhai wa Kristo ndani ya mtu, huoni, kwa sababu roho yake imekufa. Na roho ya mtu inapokuwa imekufa, ina maana kwamba uhai wake ndani ya Kristo haupo, hata kama unasema umeokoka. Sasa hiyo ndio kazi ambayo shetani amefanya, na hao ndio watu tulio nao leo ndani ya kanisa. Watu ambao kwa vinywa vyao wanamkiri Kristo, lakini kwa mioyo yao iko mbali naye, nafsi zao ziko mbali, mambo wanayoyafanya ndio hata usiseme, lakini kinywa kinamkiri Kristo. Kwa hiyo shetani amefanya hiyo kazi akijua kabisa. Ndio maana mimi nasemaga kwamba shetani jamani anafahamu na anajua ni. Na sasa shetani anayatambua majira kwamba ni majira ya mavuno yake. Yaani yeye sasa anaandaliwa kwa ajili ya kuvunwa kupelekwa kwenye wapi kule, kwenye moto kule ambapo kuliandaliwa. Yeye anatambua hilo. Na anatambua hilo. Unajuaje kwamba ametambua hilo? Kwa sababu spidi aliyoongeza nayo sasa hivi kutenda kazi nayo kwenye kanisa ni kubwa kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa sababu anajua muda alio nao ni mchache. Na hata wakati katika ulimwengu wa roho Mungu akupe tu kuingia huko, ukamsikia anavyosema, ukamsikia anavyosema na mawakala wake, unatambua kabisa kwamba huu ni wakati wake, anajua kabisa wa kuvunwa. Kwa sababu na yeye pia ni vuno la Mungu, si alipandwa kama kiumbe, lazima mwenye shamba hilo pia naye amvune. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye anatambua majira yake, na ndio maana anafanya haraka haraka ili aweze kujichukulia watu wengi wa kwenda nao. Na kanisa watu wamekaa hawana akili kabisa ya kuweza kutambua majira ambayo tunaishi nayo. Tunashindwa na shetani. Alafu leo unajifanya kwamba unamkemea shetani. Nani wa kumkemea mwenzie? Shetani akukemea wewe ama wewe umkemee shetani? Yeye anayatambua majira, wewe uyatambue majira. Mwenye akili nani kati ya shetani na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linapaswa kuamka. Amesema hapa Yesu, mtakapoyaona hayo changamkeni. Changamkeni msije mkalemewa. Sasa leo kanisa badala ya kuchangamka ndio limelala na limelemewa. Haleluya. Kazi anayofanya shetani, anatapanya kila kitu ndani ya mtu kinaenda zake huko. Yaani huyu mtu ameshararuliwa, ule ukamilifu wa Mungu wa uumbaji wake ndani ya mtu huyu haupo. Na kwa maana hiyo hata sura yake Mungu haiwezi kuonekana kwa mtu huyu, kwa sababu sura ya Mungu inaonekana ndani ya mtu kupitia yeye mtu huyo kuwa katika ule ukamilifu, katika utatu ule wa mwili, nafsi na roho, katika mapenzi yake Mungu.
Sasa kama nafsi iko kule, roho iko kule, mwili uko kule, uumbaji wa Mungu sura na mfano wa Mungu haiko ndani ya mtu. Na kwa sababu Kristo Yesu alikuja kulirudisha kanisa kwenye nafasi yake ya uumbaji wa Mungu, mwanadamu huyu anakuwa hajarudi akakaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So shetani anatapanya. Ukiangalia katika kile kitabu cha Yohana, ni Luka. Ngoja. Luka 15, hebu twende hapo. Luka sura 15, sio Yohana. Luka sura 15. Tuna kijana hapa ambaye baba yake alikuwa ni tajiri. Tunazungumza habari ya majira ya mavuno na kutapanywa ama kutawanywa kwa mavuno hayo. Kijana huyu baba yake alikuwa tajiri, aliwatengenezea watoto hao urithi mzuri. Huyu mdogo kumbe alikuwa anakaa hapo nyumbani, lakini moyo wake hauko hapo. Yule mkubwa moyo wake ulikuwa uko hapo. Sasa huyu mdogo akawa anaangalia ile mali, moyo wake ulikuwa haujawekezwa pale kwao. Yeye moyoni mwake akawa anawaza namna gani nitachukua hii mali mimi niende nikaitumie kwa faida yangu, kile ambacho nimesema mwanzo. Akavumilia vumilia, kama alikuwa anadokoa mimi sijui. Akaona hii haitoshi, akapiga mahesabu, akaona naenda kumvaa baba yangu. Kaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nimeshakuwa, naomba unipe kilicho changu, mimi niende nikaishi huko, nijue namna gani nitakavyotumia mwenyewe. Baba yake akasema, wewe, ili mradi mimi bado naishi, vyote hivi kweli ni mali yenu, lakini as long mimi ili mradi bado naishi, mali hii bado iko kwenye mikono yangu. Akamwambia, no, mimi nataka sehemu yangu niondoke zangu. Nataka sehemu yangu niondoke zangu. Nataka yote hiyo yule mtoto alikuwa anafanya kwa sababu moyo wake ulikuwa hauko hapo. Yule baba akasema, usije ukaniua bure. Haya, akamkatia kipande chake, akamwambia haya, nenda. Yule mtoto akaondoka kwa baba yake akiwa tajiri. Akaenda, kafika huko mtaani, akakutana na marafiki zake na watu. Basi kama ilivyo kawaida ya wanadamu, wakikuona unacho watakufuata. Wakamfuata, wakajifanya rafiki yake, wakala pesa zake, wakala chote ambacho alichokuwa nacho vikaisha. Na vilipoisha wale wa jamaa wakaondoka, akabaki peke yake. Awafuate hata wamsaidie, anawaambia hey, tuache. Wamsaidie, hey, sisi tulikuwa hatuna, ndio maana tukaja kwako. Kama umemaliza basi achana na sisi. Akatafuta wapi ataweza kupata, akawa hana jinsi nyingine ila akatumikie. Akaenda akaajiriwa, akatafuta kazi. Yule tajiri akamwambia, mimi sina kazi, ninayo, utalisha nguruwe, lakini sina mshahara wa kukupa. Kwa baba yake alikuwa na hazina tele kwa ajili yake, ambapo ilikuwa sio kwamba alipwe, bali alikuwa atumie kama jinsi apendavyo akiwa pale. Huku sasa anaambiwa nitakutumikisha na sina mshahara wa kukupa. Yule kijana akaona okay, sawa, hata nipatie hao makombo, kwa sababu alikuwa sasa anakufa na njaa. Basi wacha nile tu hata hicho chakula cha nguruwe itanitosha. Yule kijana akakubali, akafanya ile kazi ya nguruwe. Basi akafanya, akaona hapana. Akakaa akiyakumbuka yale maisha ya nyumbani, anakumbuka chakula, anaona hapa nakula makabichi tu, hapana. Akaamua arudi nyumbani kwa baba yake. Sasa tunauona moyo wa huyu kijana, alikuwa nyumbani kwao, lakini moyo wake ulikuwa hauko pale. Chochote ambacho alikuwa anakiona cha baba yake, alikuwa amejenga tamaa ndani yake kwa ajili yake yeye, na si kwa faida ya ufalme huo. Yaani nikisema ufalme huo kwa maana kwao ilikuwa ni kwa ajili yake. Sasa sura hiyo ya kijana huyu ndio tuko nayo leo. Kila mtu anayekuja kwa Kristo Yesu, anayekaa ndani ya Kristo Yesu, yuko kwa ajili ya kutaka kuchukua urithi aende nao. Sasa kwa taarifa yetu, sijui nani alitudanganya, kwa sababu urithi wetu tuliopewa ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatujaandikiwa urithi wa magari na manyumba kanisa. Urithi ambao Kristo Yesu ametupa ni ufalme wa Mungu. Akasema Unapoupata ufalme wa Mungu ndio mengine utazidishiwa. Sasa leo watu wamesahau hilo. Hawana mpango na ule ufalme wao. Kama jinsi ambavyo mtoto yule amekuwa hana mpango na ufalme wa baba yake pale. Yeye anaangalia vile vitu tu. Sasa vile vitu ambavyo tunavitaka kutoka kwenye ufalme huo ni vyetu kweli, lakini wakati wa kuvitumia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila yeye mwenyewe hutupatia kwa kadiri ya mapenzi yake. Mimi sio kama kanisa tunaelewa. Ndio maana siku moja niliwaambia kwamba tuache, acheni kuomba Blue Band na mkate, acheni kuomba kuku, acheni kuomba gari. Ingieni kwenye kuomba kwa ajili ya ufalme. Ingieni kwenye kuomba kwa ajili ya faida ya ufalme. Hapo ndiyo kutumikia na kutumika ndani ya ufalme huo. Unapotumika ndani ya ufalme huo ndipo Bwana anakugawia kama apendavyo, na sio kama wewe unavyotaka uende ukaendeshe hama kwa ajili ya kutishia watu huku barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa kwa mapenzi yake yeye, kwamba Hellen amenifurahisha sana, kwa hiyo wacha nimgaie hii sehemu yake hapa aweze kufurahi na yeye na pia aweze kuendelea kunitumikia. Unaona kwamba jinsi ambavyo kanisa limekaa sawa sawa na mtoto huyu. Lakini haswa haswa urithi wetu sio wa hapa duniani. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba sisi hapa ni wasafiri. Hauwezi kwenda kwenye nchi isiyokuwa yako ukatafuta urithi hapo, hutaupata. Maana urithi unatokana na roots na mizizi ya uzao. Sasa wewe kule huko ni safarini. Uzao ndio nikawaambia siku moja hapa, tutakuja kujifunza hili somo, Mungu atatufikisha tu hapa. Nikawaambia siku moja sisi tulikuwa tunaishi kabla Baba alituachilia kama mbegu. Kwa hiyo sisi kama mbegu katika uzao wa ufalme. Biblia inasema katika waraka wa, oh my God. Ngoja. Waraka wa Petro si wa pili, ngoja. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ndio ya pili. Biblia inatuambia mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Sisi ni taifa teule, watu wa, yani ni taifa takatifu, alafu ni watu wa milki ya Mungu. Sasa urithi ambao tunatafuta hapa duniani si kwetu. Sijui kama nitaeleweka, ndio maana nikasema Roho Mungu anisaidie niweze kuelezea. Nazungumza mambo ya rohoni, sizungumzi habari ya mashamba ya babu zetu na nini, sizungumzi. Na hayo pia inaweza kawa mfano pia. Wewe huwezi kuwa Masawa ukaenda kutafuta urithi kwa Koma. Huwezi kuwa Limo ukaenda kutafuta urithi kwa Kinangoi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Urithi wako unafuata mkondo wa damu. Haleluya. Na sisi urithi wetu unafuata mkondo wa damu ya Yesu Kristo. Na urithi wetu sasa ni mbingu, urithi wetu sio duniani. Haleluya. Kutambua majira ya mavuno. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni kutokutambua nyakati ama wakati ama majira ya mavuno. Kwa hiyo haya ambayo tunayo hapa duniani tunazidishiwa ili tuweze kuishi vizuri hapa duniani kabla hatujaingia katika urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona huyu mtoto amefika mahali amedai urithi wake kabla ya wakati wake, kwa sababu moyo wake ulikuwa hauko pale nyumbani. Na hicho ndicho ambacho tunachokifanya, tunamlazimisha Mungu atupatie yale tunayoyataka kwa ajili ya hapa duniani, kwa sababu hata siku akinipa, ananipa kwa ajili ya ufalme, sio kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya nini? Ya ufalme. Haleluya. Kwa hiyo moyo wako ukiwa nyumbani kwenu utatulia na kutumia na kutumikia.
Yaani utatulia, huo moyo utatulia na utaweza kutumia na kutumikia hapo kwenye ufalme huo. Sasa moyo wako ukiwa kwa Bwana, moyo wako ukiwa umeambatana na ufalme wa Mungu ambao uko kwenye urithi wako, chochote utakachopewa hapa duniani, moyo wako utatulia kwa Bwana na utatumia kwa ajili ya Bwana na utatumikia ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautabakura na kwenda nacho kama jinsi tunavyotaka kufanya. Lingine ni kwamba moyo usipokuwa nyumbani, ndipo unapotaka kuchukua na kwenda zako kwa faida yako. Haleluya. Ndio tumetoka kusoma hapo. Unachukua kwa ajili ya kutumia kwa tamaa zako mwenyewe. Amen. Kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Na ndio maana unakuta mara nyingi tunaenda alafu tunagonga ukuta tunarudi tena. Mtu anaenda anaenda anafika mahali anagonga ukuta anarudi kutafuta maombi. Nilikuwa hivi, kaenda hivi, nikapanda, ikaenda hivi, sasa hivi sina kitu. Kwa hiyo naomba usaidie. Sasa yeye maombi anayotaka, anataka aendelee kuombewa ili vile vilivyopotea vikusanywe virudi. Lakini hatafuti kwa nini vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini vimeondoka? Kwa sababu moyo wake ulihama. Sasa wewe moyo wako utulie hapo ili uweze unavyovipata uvitumie hapo kwenye ufalme huo na kutumikia ufalme huo. Haleluya. Wengine wakishapata ndo wanaenda zao. Hata fungu la 10 hatoi, sadaka tena hatoi, kumtumikia Mungu hatoi, hakuna kitu anachotoa. Yeye sasa mambo yanakuwa mengi kwa ajili yake mwenyewe. Mtu huyu anakuwa ameshahama, ameshaondoka kwenye ufalme. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu hapa, kila kitu ambacho kilichoumbwa na Mungu kina majira na wakati wake. Kwa hiyo kila, kama tulivyoona kwamba kuna majira mtu anaingia anaandaa shamba lake mwanzo huo, na anafika mahali ambapo pa majira ya kuvuna. Na kwa sababu hiyo sasa sisi tumezaliwa. Ukisoma katika Mhubiri sura ile ya 3, kuna vitu watu hawapendagi kabisa kusikia, lakini ni muhimu kuvisikia. Kwa sababu kama jinsi tunavyofurahia mtoto akizaliwa, tunatambua kwamba mtoto kuna kuzaliwa, tunatakiwa tutambue pia kama kuna kufa. Kwa sababu tunajua kuzungumza habari ya kuzaliwa na kufurahi na kusherekea, lakini habari za kufa huwa tunafanya kama vile hatuzoei, yani huwezi kuizoea. Lakini moyo wako lazima ufike mahali unapotambua kwamba ulizaliwa na utakufa, basi moyo wako unafika mahali pa kuzoea yale mazingira ya kwamba kuna siku nitaondoka. Na hiyo ndio itampa mtu nafasi ama uwezo wa kuweza kujiandaa. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hicho ndio ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sisi kama wanadamu tunaishi hapa duniani, tumeokoka hatujaokoka, tunapaswa tutambue kwamba wakati wa mavuno ni upi, ili tusije tukakutwa ama tunapojiwa Bwana akaja kama mwivi kwetu. Bwana akaja kama mwivi, kwa maana kwamba akafika kwetu wakati ambao hatukudhani. Ndio hicho ninachosema. Kwa sababu watu hawataki kujua habari za kifo, hawataki kujua kwamba kuna siku tutaondoka dunia hii. Mimi kila itwapo leo, hata mimi nikiamka, nasema Mungu asante. Naweza hata nisiombe maombi marefu, lakini nasema Mungu asante, umenipa tena leo, nimeona jua. Maana yake najua kwamba kuna siku hii taa yangu itazimika juu kwenye dunia. Sitaiona, labda nitalala nitajikuta asubuhi nimeamka niko kwengine, mbona sasa sielewi niko wapi. Sasa hiyo inatakiwa ikae ndani yetu. Sasa ikikaa ndani yetu itakuwa nafasi nzuri ya kuweza kutambua kwamba kuna kujiliwa tena, na kujiliwa huko, haya ndiyo majira ya maandalizi haya, kwamba kuna kujiliwa, kwamba Kristo anakuja kuvuna. Atakuvuna wewe binafsi kwa njia ya mauti, ama atatuvuna kwa njia ya unyakuo. Lakini iwepo vyovyote vile na iwe, ila tunakuja kuvunwa. Na wakati wa mavuno umefika, wakati wa mavuno ni sasa. Huu ni wakati ambao tunatakiwa tukae katika maandalizi. Haleluya. La sivyo tunakuja kujiliwa kama, yani Kristo Yesu anakuja kama mwivi kwa wale ambao hawakuwa wamejiandaa.
Lakini kwa wale waliojiandaa haji kama mwivi. Kwa sababu gani? Utatambua kwamba sasa ni wakati wa kujiliwa kwangu. Haleluya. Mimi nakumbuka mdogo wangu alivyokuwa anafariki, alikaa akiwa anahojiana. Sema za God, why are you taking me now? Mbona unanichukua sasa hivi? Maana yake nini? Alikuwa bado anataka kuendelea kuishi, lakini wakati wake wa kuondoka umefika. Mbona unanichukua sasa hivi? Akaendelea na ile conversation kwa muda. Baadaye akamwambia yule mtoto wa dadangu alikuwa anamkimbiza hospitali, akampa simu yake akamwambia, Dismas, I'm done. Yaani nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemaliza sasa, ametambua kabisa sasa hapa nimefika kwenye ukomo. Hata nikitaka nini siwezi tena kuishi. Kwa nini alisema vile? Kwa sababu aliona upande wa pili. Nimeshawafundisha hilo kwamba mtu anakufa kabla hajakufa mwili. Kwa hiyo alikuwa ameshavuka akaingia katika ufalme wa upande wa pili wa urohoni. Kwa hiyo alikuwa anaona anaenda. Kwa hiyo ndio alikuwa anajaribu kuomba ili aweze kurudishwa. Na tulifanya maombi tukasema huyu lazima afufuke. Watu waliomba, walienda mochari wakaomba. Tuliomba huku, tulikutana wote kindugu katika network tukaomba. Wale wa kule Nairobi wakaenda mochari pale ndani, walisema asiwekwe kwenye, walienda hospitali kwenye chumba kabla hajalazwa kule mochari. Wakaomba, wakaomba mpaka akafungua macho, akasmile na kucheka. Ndio wakasema sasa kama huyu mtu yuko mahali pazuri tunamrudisha huku duniani akafanya nini? Tuachane naye aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu majira ya kujiliwa kwetu hayo yapo, lakini cha msingi ni kwamba sisi twapashwa kutambua majira hayo ya kujiliwa kwetu. Kitu ambacho tunapashwa kukiangalia na kuchukua tahadhari kwayo ni kuto kujiliwa kama mwivi. Yaani Yesu asije kwetu kama mwivi. Hatuwezi kuishi hapa duniani tunasema tumeokoka, tuna Kristo Yesu, alafu akaja kama mwivi. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aibu. Na hicho ninacholia nacho kila siku. Mimi nisisimame. Paulo alisema nisije nikawahubiria watu mimi mwisho nikawa wakataliwa. Hiyo ilikuwa ni kilio chake. Na mimi kila siku namlilia Mungu nisipige kelele hapa kwenye madhabahu hii na madhabahu zingine zote, Bwana mwisho nikapotea. Ni aibu. Watu wanaogopa aibu ya hapa duniani kwa sababu mtu anadaiwa. Hiyo ni aibu kubwa kuliko aibu zote. Haleluya. Ambaye inatupasha sisi kuanza kuangalia namna gani tuweze kujiandaa. Bwana Yesu atusaidie hilo, maana hakuna mtu anayesema yeye ni mwamba katika hilo. Tunahitaji neema yake itutoshe na ituwezeshe kukaa katika misingi yake ili Kristo asije kama mwivi kwetu. Haleluya. Ni aibu kwetu kanisa. Anasema katika Wathesalonike, manake Bwana atakuja kwa wakati ambao tusiodhani. Kwa nini anakuja kwa wakati tusiodhani? Kwa sababu hatukuwa na maandalizi yaliyo mema, na maandalizi hayo ambayo sio mema, ambayo hatukuwa nayo, maandalizi yaliyo mema yanatokea kwa sababu hatukutambua majira ya mavuno. Amen. Anasema lakini Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Haleluya. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Tufanyeje? Tukeshe. Nilifundisha hapa, sikumbuki kama ni siku zile ambazo nyinyi mlikuwa hampo, mimi sikumbuki. Lakini nilifundisha hapa nikasema kukesha ambapo Kristo Yesu ama Biblia inayotuambia sio kukesha katika maombi tunaofanya mikesha usiku. Japo sijasema hiyo mikesha tusifanye, tunafanya maombi. Lakini mkesha ambaye Biblia inatuambia tukeshe ni ya ndani yako, ndani ya nafsi, kuwa macho, kuwa hai.
Sababu kama tulivyotangulia kuona kwamba shetani yeye anatawanya, wakati haya ni majira ya mavuno, yeye ametambua kwamba ni majira ya mavuno, kwa hiyo anatawanya na kutapanya. Sasa sisi ni wakati wa kujikusanya, wa kujikusanya huko ndio kukesha, kujaribu kuiangalia nafsi yako iko wapi, nafsi yako imelalia upande gani, moyo wako ukoje. Tumejifunza habari za moyo hapa, hata sijui kama siwezi tena kusema sasa hivi, lakini unautafuta moyo wako uko wapi? Unatafuta nia ya moyo wako inaelekea wapi? Unaziangalia hisia za, maana hivyo ndio vitu ambavyo shetani anavitapanya. Unaangalia hisia yako imelenga wapi? Haleluya. Unaangalia mwili wako, Unafanya nini? Yaani mwili unakuwa active, yani mwili unakuwa na nguvu na kushabikia mambo gani? Kama inapofika kwenye mambo ya Mungu unaona mwili unasinyaa, hutaki. Na unaweza ukawa na sababu nyingi kwa sababu tu ya kwenye ibada, kwa sababu tu ya kazi ya Mungu, sababu utakuwa nazo. Lakini unapokuwa na ahadi na mtu akakupepesa ama mkapiga story ama sio akakununulia chakula ama nini, hauna excuse, hauna samahani kwamba siwezi kwenda. Ila kwenye mambo ya Mungu mwili hautaki kwenda, lakini mwili unaweza ukawa active ukafanya mambo mengine yasiyo ya kimungu. Ndio maana unakuta mtu anaweza akapoteza muda mwingi, yani kufika kanisani lisali moja tu, mtu huyo atalala tangu ibada inaanza mpaka inaisha. Lakini anakaa masaa matatu anasogoa na watu, apiga story na kelele nyingi, anaongea kwa sauti kubwa, utafikiri anahubiri. Mwambie asimame hapo mbele aongoze maombi, hana sauti. Imeenda wapi? Mwili uko huko, hauwezi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Sasa huu ndio wakati wa kujikusanya, utafute mwili wako mahali uliko. Unaweza ukafanya nini kwa ajili ya Mungu? Mwili wako umesinyaa vipi kwa ajili ya Mungu? Mwili wako uko active vipi kwa ajili ya Mungu? Mimi niambie nisimame kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kuhubiri, kwanza nitafikiri ni robo saa. Sasa hiyo haitokani na nguvu za ugali, niliwaambia. Haitokani na nguvu za ugali, inatokana na nguvu za rohoni. Sasa kama wewe hujatambua haya ni majira gani, ina maana kwamba unapishana na jinsi unavyotakiwa kufanya na kuwa, kwa sababu kama unaenda sawasawa sawasawa kwa ajili ya Mungu, Roho wa Mungu atakutambulisha majira kupitia neno lake, na akikutambulisha utaweza kukaa hapo, kwa sababu kutambulishwa ni jambo moja na kukaa hapo ni jambo lingine. Ukimwambia mtu robo saa omba, hawezi. Mwambie mtu apige story, tena yeye anawaambia wenzake nyamazeni, nyamazeni, anaongea utafikiri amewekewa hii, amepewa. Anaongea, anaongea sauti kubwa bila microphone, utamsikia kule barabarani. Lakini mwambie aombe, mpe na microphone, sauti haifiki pale kwenye gate. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni tatizo. Sisi tunafikiri ni jambo la kawaida, sio la kawaida, ni la tatizo. Hata kama hujui kuomba, omba unavyoweza kuomba. Hata kama ni dakika moja, omba. Hata kama ni nusu sekunde, omba. Roho wa Mungu anataka aone hivyo. Umeanza kujikusanya, umeanza kukusanya ule mwili. Leo utaomba sekunde, kesho utaomba dakika, kesho kutwa utaomba dakika. Kanisa pale kwa Mfipa tulikuwepo, dakika moja ukianza kuomba watasimama, watazunguka, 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 mtu atarudi atakaa, anajifanya anaomba kimya kimya. Na siku nilipowafanyia mchaka mchaka, walikuwa wanamaliza dakika 45 mpaka wanageuza saa ili tusimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusifanye nini? Tusimalize. Kwa sababu gani? Mwili umeingia charge. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wa kujikusanya sasa. Hakuna mtu atakaye simama kwa badala yako. Ni wewe ujikusanye, usimame katika majira haya ambayo ni ya mavuno, ukae sawa sawa ili uweze kuvunwa. Haleluya. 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 Hey, na ndio nataka tunapofanya maombi nisikie sauti zenu mkiomba, sio mimi tu niombe. Kuna siku nitapeana microphone huko, sitaomba na microphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu lazima tujiandae. Sio kwamba mnafanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako. Amina. Kuna siku nitasema tegemea utasimama uhubiri. Nitapanga ratiba. Utapiga gitaa ukimaliza Mahubiri unahubiri. Haleluya. Hey, siku nyingine nasema Hasani, hey, utahubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utahubiri hata kama ni dakika 10. Kesho kutwa utahubiri robo saa, utahubiri nusu saa, utamaliza lisaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kumaliza hata masaa 5. Mimi niweke hapa masaa 5. Kama mna stamina nitasimama, nitafundisha. Inatokana na nguvu ya kiroho, lakini haitakuja mpaka uwe umeanza kujikusanya. Hautakaa tu ufikiri kwamba itakuja. Ndio maana leo nasema kanisa limepoteza dira. Mtu anakwenda kaekewe mkono ili kuweza kufanya yale ambayo anatakiwa afanye yeye. Unakwenda kuwekewa mkono. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Kuna vitu ambavyo vinakutaka wewe mwenyewe uchukue hatua. Haleluya. Uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi tunatambua majira kwamba hatutaki kujiliwa kama mwivi, na tunataka tuyajue majira ambapo Bwana anakuja kutuvuna sisi. Kwa maana hiyo, katika kujikagua na kujitengeneza na kujiweka sawa, basi niweze, yani hata nikiwa peke yangu nisikie tu nyimbo zinaimba ndani yangu, nikiwa peke yangu ndani, unasikia nyimbo zinaimba ndani, sio wewe unaimba kwa mdomo, zinaimba huko ndani yako. Ina maana kwamba kuna kule ndani kumeanza kujikusanya, kumeanza kukaa sawa sawa na Bwana. Zile zilikuwa zimetawanywa huku tawanywa huku. Ukisikia nyimbo ya Diamond kule utaisikiliza tu, alafu utashangaa inaimba ndani ya moyo kila saa, kila saa, kila saa. Mimi nasema hivyo kwa sababu na mimi zamani nilikuwa hivyo. Unashangaa tu ni nyimbo imepita ama umekaa mahali kaimba sana, ukitoka pale unaanza kuisikia inaanza kuimba ndani. Sasa nikawa nakemea ile, kasema haina nafasi katika moyo wangu, kwa sababu hizo ndio mbinu ambazo shetani anatumia kuskata, kutenganisha nafsi, mwili na roho. Kila kitengo kikae peke yake, ili kamwe usije kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na usije kuwa na nafasi ya kuweza kusimama katika Mungu na kuchukuliwa ama kunyakuliwa, ama siku hata ukiondoka hapa duniani basi uondoke ukiwa salama, kwa sababu hautaondoka kwa kupata nafasi kwenye ufalme kwa sababu umekiri. Hiyo na sitaacha kusema, kwa sababu umekiri. Bwana asifiwe. Hey, ni mpaka utakapokuwa umejikusanya nafsi, mwili na roho vikakaa pamoja, na wewe ukatambua kwamba hilo limetokea. Kwa sababu mimi wakati nikijikuta tu nimeharibu, naona nasema kuna hali nilikuwa nayo iko wapi? Naanza kujisearch kwenye network yangu ya rohoni. Acheni kusearch kwenye network hizi za Google, ingieni rohoni. Unaanza kusearch, naanza kusema kuna hali nilikuwa nayo. Zile nyimbo zilikuwa zinaimba ndani zimeenda wapi? Lile neno lilikuwa linakaa ndani limeenda wapi? Sababu unakuta wakati mwingine unaweza ukawa busy na mambo mengine, alafu na shetani huyo yuko kazini, akabaki analiondoa kidogo tu, anaondoa kidogo, anaondoa kidogo. By the time unakuja kurudi, unatafuta ule mguso wa rohoni, huuoni. Na mimi sitaki kuabudu katika mwili. Mimi nataka niabudu katika roho. Ndio Biblia imetuambia katika Yohana sura ya 4. Waabuduo halisi huabudu katika roho, huabudu katika kweli. Kukaa katika kweli ya Mungu, alafu unaingia rohoni katika kuabudu. Kama uwezi, hao ndio waabudu halisi. Sasa waabudu halisi hao ni wakina nani? Ni wale wanaotambua majira tayari kwa ajili ya kuchukuliwa, kwa ajili ya kwenda kwa baba yao, wanaotambua kwamba kazi yao ni nini baada ya kuishi katika ufalme huu wa duniani. Kule hatuna kazi nyingine, ni kuabudu. Kule hata kama ulikuwa unapendana na mume wako hapa, mkifika kule hakuna hiyo biashara, ni ndugu. Biashara ni moja tu, kwa Bwana. Na kama huwezi kuabudu hapa vizuri, kama huwezi kuingia rohoni hapa vizuri, aisee, kazana, jikusanye, jikusanye, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie mpaka ufike mahali uweze kuona kwamba unaingia ukisema haleluya, unaanza kusikia hizi malaika zinaanza shhh. Yaani unaposema tu haleluya ama unapoanza kuimba, connection ina connect na mbinguni straight away, na malaika wanainuka kuanza tunapoimba sifa hapa duniani, tunaimba na malaika wa sifa. Tunapoabudu hapa duniani, tunaabudu na malaika wa ibada. Mimi msifikiri napiga kelele hapa peke yangu. Napiga kelele kwa sababu nakuwa nimeona hey, tumesha connect. Kwa hiyo mimi nakuwa nimehama, mimi siko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko ndio kujikusanya, nataka tujikusanye. Tuondoke katika hii utapeli wa mwilini, tukikaa katika mazoea kwamba tunakuja tu kwenye ibada alafu tunamaliza tuondoke. Hapana, mimi nataka kila tukiingia hapa, zama Na uingie katika ufalme wako, uweze kuona na ibada ya mbinguni, uweze kumwabudu Mungu pamoja na Bwana, uweze kuona malaika wale unaosifu nao wanasifuje, uweze kuona malaika unaoabudu nao wanaabuduje, na wewe uweze kuabudu pamoja nao. Haleluya. Uweze kumuona Bwana pia katika ibada yako. Haleluya. Na hiyo haitakuja mpaka uwe umejikusanya. Haiji. Na ndio maana nikasema kwamba kuna vitu huwezi kuwekewa mikono. Haitakuja kwa sababu umekuja hapa mbele nikuwekee mkono. Never. Hiyo itakuja kwa sababu umelishikia neno ukalitendea kazi. Hiyo itakuja. Haleluya. Na utakapolitendea kazi, Bwana anatambua na Bwana anaona. Mimi ninaposema utapeli ninamaanisha nikijua kwamba ni utapeli tunafanyaga. Mtu anakaa anavugavuga na vugavuga kwa sababu tu yuko kanisani, alafu anafikiri kama Mungu amuone. Mungu anaona na anatujua. Anaona kila kitu tunachokifanya. Ninachokifanya nilishafundisha, sihitaji kurudia huko. Tunapofanya kwa kutokumaanisha anajua. Ninapofanya kwa kumaanisha anajua. Kwa hiyo hata kama siwezi, nimeshindwa, lakini anauona moyo wangu. Nahesabiwa haki katika hilo hata kama nimeshindwa kulifanya. Kwa sababu aliuona moyo wangu, alafu ananitengenezea mazingira na njia namna gani ya kunisaidia niweze kufika pale. Ndio maana mimi nasema tuondoke kwenye utapeli, kwa sababu tunakuwa tunamtapeli Mungu tukifikiri kwamba kwa midomo yetu tunaweza tukapiga kelele na Mungu akasikia. Hapana, tunapaswa kujikusanya. Huu ni wakati wa mavuno. Tambua hilo na uelewe namna gani ya kuweza kuishi. Uweke tahadhari katika maisha yako ya rohoni ili uweze kuishi sawasawa na Bwana ukijikusanya. Uongo hakuna. Wewe huwezi kuja hapo ukafikiri kwamba nakwenda tu kwa sababu mama anione. Sihitaji kukuona, nahitaji kuona maisha yako ya rohoni yakiwa yamesimama. Kwa sababu furaha yangu nione kwamba siku ile tutamshangilia Bwana kwa pamoja. Mimi sitaki nikuone hapa alafu nisikuone mbinguni. Kuliko nikuone hapa nisikuone mbinguni, afadhali usije, maana moyo wangu utauumiza na moyo wa Yesu unaumiza. Maana kila siku nasikia neno la Mungu alafu hauna mpango wa kubadilika, hauna mpango wa kujikusanya ya baadaye. Tusimame. Haleluya. Nalia mbele za Mungu siku zote, Bwana, mimi nisiwe wa kukataliwa. Kama jinsi Paulo alivyosema, aliiona harusi ya mwana kondoo. Naamini aliiona hiyo harusi mpaka akasema, mimi Bwana nisije sitaki kuwahubiri watu wengine, mimi nikawa wa kukataliwa.